Ikitokea mtu wako wa karibu amekuficha juu ya jambo fulani, basi amini ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu huyo kukuficha juu ya jambo hilo. Endapo ungelijua jambo hilo, basi huenda mambo makubwa yangekuja kutokea baadaye. Lakini je, ni kwa nini wanaume wameonekana wakiwaficha sana wanawake zao wasiweze kujua juu ya mambo mbalimbali? Wanaume wanaweza kuficha mambo mbalimbali kutoka katika maisha yao, wanawake wasiweze kujua kwa namna moja ama nyingine. Na ni mambo gani ambayo wanaume wameonekana wakiyaficha sana wanawake wao wasiweze kuyajua kabisa? Video hii itakuwa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama, kwa sababu utaweza kufahamu ni mambo gani ambayo wanaume wameonekana wakiyaficha sana wanawake zao wasiweze kuyajua. Namba 1, wanaume wameonekana wakificha sana wanawake zao wasiweze kujua juu ya mahusiano yao na wanawake wengine. Wanaume wanaweza kuficha mahusiano yao au mawasiliano yao na wanawake wengine ili kuzuia kuleta wasiwasi kwa wanawake zao kwa namna moja ama nyingine. Huenda mwanaume amekutana na mwanamke kwa mara ya kwanza na anahitaji kuweza kuwa na mahusiano na mwanamke huyo. Atakapoulizwa kuhusiana na swala zima la yeye kuwa na mke au kuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine, basi huwa ni rahisi sana mwanamke huyo kuweza kudanganywa na mwanaume huyo ya kwamba mwanaume huyo atamwambia sina mahusiano au sina mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Jambo hili wanaume wengi wameonekana wakificha sana wanawake wasiweze kujua. Namba 2, masuala ya kifedha. Wanaume wanaweza kuficha taarifa kuhusu mapato yao au matumizi yao ili kuepuka kushinikizwa au kujihisi vibaya kuhusu hali yao ya kifedha. Na mara zote wamekuwa wakiweka siri hiyo na imekuwa kama tabia iliyozoeleka. Na mara zote unaambiwa ya kwamba ukiwa kama mwanaume, mke wako asiweze kufahamu juu ya kipato unachoingiza, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana mwanamke huyo kuweza kukuepuka au kuachana na wewe kwa namna moja ama nyingine pale atakapogundua ya kwamba wewe uwezo wako wa kifedha ni duni tofauti na ilivyokuwa kawaida. Namba 3, wanaume wengi wameonekana wakificha wanawake wasijue juu ya matatizo yao ya kiafya au matatizo yao ya hisia. Wanaume wengine wanaweza kuficha matatizo yao ya kiafya au hisia zao wenyewe kwa sababu imekuwa ni tabia iliyozoeleka kwa wanaume wengi sana kuweza kuficha juu ya changamoto ili kuepuka kuonekana dhaifu au kuonekana kuwa na matatizo mbalimbali katika maisha yao. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Namba 4, wanaume wengi wameonekana wakiwaficha wanawake wasiweze kujua juu ya mambo yao ya kazi au maisha yao ya kila siku. Wanaume wanaweza kuficha maelezo au juu ya taarifa muhimu kuhusu mambo ya kazi au maisha yao ya kila siku ili kuepuka mzozo au wasiwasi kwa wanawake zao. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Wanaume wengi wameonekana wakiweka siri sana juu ya mambo hayo katika maisha yao. Na kama wewe ni mwanamke, basi unahitajika kufahamu ya kwamba mwanaume wako ni lazima atakuficha juu ya mambo hayo. Ikitokea umeigundua siri ya kwamba mwanaume wako amekuficha mambo hayo, wala usichukie. Amini ya kwamba hiyo ni saikolojia ya wanaume wengi zaidi duniani. Ni muhimu sana kwa wanandoa kuwa wawazi kuhusiana na hisia zao, mahitaji yao pamoja na mawazo yao. Hiyo yote ni kwa ajili ya kujenga uhusiano uliokuwa imara na kuweza kuaminiana katika mahusiano. Lakini pia kuwasiliana kwa uwazi na kusikilizana ni moja kati ya kitu muhimu sana katika kudumisha uhusiano unaoweza kuwa na afya tofauti na ilivyokuwa kawaida. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.